Amekamatwa?
Kwanza niseme tu ni kiongozi wa zamani, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani na jana amefanyiwa usaili na leo kati ya walioteuliwa kwenye hiyo orodha naye yumo. Kwa hiyo bado ni mtu anayetaka kuendelea kuwa kiongozi wa chama. Kwa taarifa tulizopata kutoka eneo la tukio, utaratibu haukufuatwa. Boni amekuwa meya, amekuwa kiongozi wa serikali kama meya, ni mtu ambaye sio wa kujificha. Polisi wangekuwa wanamuhitaji wangempa taarifa tu, angefika kituoni bila tatizo, na tunashangaa ni kwa nini wamefanya kwenda kumvamia akiwa eneo kwenye biashara ya mtu, anapata chakula cha mchana au jioni kile, wakavamia kama vile kuna jambazi huko eneo lile. Kwa hiyo anawaharibia hata wenye hoteli biashara, kwa sababu wageni wengine wanaweza wakaingia hofu, maana hoteli aliyokuwa ni hoteli yenye hadhi kidogo. Kwa hiyo kuna wageni wa ndani na wa nje ya nchi. Kwa hiyo huu ukamataji unaweza ukaharibu hata utalii, kwa sababu tu polisi, kwa sababu wana silaha, wanaenda wanavamia tu watu bila